Sorry, Mathayo 16 na mstari ule nafikiri kuanzia kwenye 17, hiyo 16 story iko pale. Kuanzia kwenye mstari wa 10 na mstari wa 18, 19, 20 hapo pale mstari wa 21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake na kuambia, imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Petro akamchukua pembeni akaanza kumkemea. Petro akamwambia Yesu, hebu acha mambo yako, hebu njoo hapa Bwana, njoo hapa Bwana, njoo hapa. Akamwambia, nakwambia haiwezekani hiyo. Halo? Nani akafanya hivyo? Akamchukua Yesu Kristo, akamvuta, akampeleka pembeni, akaanza kumkemea. Akasema ushinde na urejee. Petro kwa akili yake anaamini ni yeye anaongea maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Petro anaamini ni maneno yake anaongea. Mstari 22. Petro akamshika Yesu mkono akamvutia pembeni. Akamwambia, la hasha Bwana, hayo hayawezekani. Kwa akili ya Petro na mawazo ya Petro anaamini haya maneno anasema yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa vizuri? Mtazame jirani yako usoni, kazie macho, kazie macho. Mwambie jirani, sio kila anayeongea na wewe ni maneno yake. Mwambie mengine katumwa. Mwambie uangalifu kusikiliza ushauri. Sio kila neno ubebe. Mengine yametoka kwa mkuu wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Petro akamchukua Yesu akaanza kumkemea, akasema la hasha, haiwezekani hii, haitatokea hii, msalabani huendi, mateso hupati, hutakufa wala hutafufuka. Maana amepinga vyote. Yesu akagundua, akajua huyu sio nani? Sio Petro. Bwana Yesu asifiwe. Mwombe jirani yako ugundue pale ambapo anakuja rafiki, lakini kumbe sio yeye, ugundue. Hamjanielewa. Hamjanielewa. Nasema hivi, Yesu akagundua kwamba mdomo uliotumika ni wa Petro na anapepesa macho kama nani? Kama Petro. Lakini yale maneno yale sio ya Petro yale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa na kiongozi hapa anapiga piga maneno yale, tunamlaumu yeye, tunafikiri maneno yake. Hapana, sio yeye. Hamjanielewa? Jesus help me. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Petro alijua jambo ambalo leo wachungaji hatujui, maaskofu hatujui. Juzi nimeona askofu mmoja ametengeneza kipindi chake, alafu akaandika imethibitishwa chanjo haina madhara. Mimi nauliza, ni wewe au sio wewe? Wewe unayeongea ni wewe askofu au umetumiwa? Simemwona Petro. Mstari unafuata ule mstari wa 23. Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana hayawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa Yesu Kristo na Petro na mitume wake. Lakini Petro akamshika Yesu akamvuta pembeni. Sema pembeni. Sema tena pembeni. Sema pembeni. Sema pembeni. Akamvuta pembeni.
Akamwambia Yesu, wewe, mimi nakwambia haya hayawezi kukupata wewe. Nakwambia kabisa ni haitawezekana. Yesu akamtazama akaona sio yeye, ndani yake yuko mkuu wa ulimwengu huu ananena maneno yale. Akamwambia, ewe Petro, ewe shetani, ewe shetani, toka mbele yangu. Nasema hivi, unaweza kuona mtu anaongea tena amevaa suti, lakini maneno yale siyo ya kwake, ni ya mkuu wa ulimwengu huu. Mnanisikia? Mnanielewa vizuri eh? Sasa Yesu hakushindana na Petro. Hey. Yesu hakumkemea Petro. Soma Biblia yako. Yesu alijua nyuma ya Petro kuna nguvu pale, na ile nguvu ambaye ni Mungu wa dunia hii ametia maneno kinywani mwa Petro. Petro akawa spika ya kuongea. Kwa hiyo tunaweza kuwa na spika nyingi hapa Tanzania zinaongea, spika nyingi, spika nyingi, spika nyingi, spika nyingi, spika nyingi, lakini ukiuliza maswali hakuna mwenye majibu. Juzi kuna mtu kaniambia twende kwenye chanjo tukachanje. Nikamwambia nipe faida za chanjo hiyo. Anasema si serikali imesema twende. Ah, si wewe ndio umeniambia? Nipe faida zake. Anasema si serikali imesema. Nikamwambia serikali imejitoa, imekwambia ujidhamini mwenyewe, umekubali mwenyewe, nenda. Sasa kuna vinywa vingi vinaongea, lakini kimsingi ni mkuu wa ulimwengu huu anaongea kutumia vinywa vyao. Sasa leo nataka sasa tukampiga aliye nyuma yao kwa jina la Yesu Kristo Mfalme. Amen, amen, amen. Nataka leo tukampiga aliye nyuma yao katika jina la Yesu. Na kufundisha kitu kwamba anaweza kaja mtu anakushauri, anakushauri, anakushauri. Hebu kwanza muulize Mungu. Sema Roho Mtakatifu, haya maneno yametoka kwa Mungu wa miungu au Mungu wa dunia hii? Ili kama ametoka kwa Mungu wa dunia hii, kazi yako usishindane na mtu yule, shindana nani? Na yule aliye ndani yake. Mtazame Yesu. Mwambie jirani yako mtazame Yesu. Mwambie mtazame Yesu.